Penzi la Zaylissa ama ndoa ya Zaylissa na Haji Manara imeingia katika hatua mbaya ya kuvunjika, hatua iliyomfanya Zaylissa kwanza kudai talaka yake kwa nguvu sana kutoka kwa Haji Manara. Na hii yote ni kwa sababu Zaylissa ameamua kufunguka na kuweka wazi. Anasema kwamba ni kwa muda mrefu amekuwa akivumilia sana, lakini kwa sasa amechoka kwelikweli na ameamua liwalo na liwe. Anamtuhumu Haji Manara kwa kuwa alikuwa na tabia ama ana tabia ya kulala na wasichana wa kazi, kwamba wasichana wote wa kazi wanapokuja mara kwa mara amekuwa na tabia ya kulala nao, na hilo pia amekuwa akivumilia kwa muda mrefu sana. Lakini kilichomuuma zaidi ni kile kitendo cha Haji Manara kutaka kulala na mdogo wake, yani mtoto wa dadake na Zaylissa. Sasa kinachotokea ni kwamba mtoto wa dada yake na Zaylissa alikuja kwa nyumbani kwa Zaylissa hapo ambapo anapoishi na Haji Manara likizo, kwa sababu anasoma, na kilichotokea ni kwamba Haji Manara akaanza kummendea, akawa anamshikashika makalio na matiti, mbali na hivyo akawa anamuongaonga 50,000 50,000, kwa mujibu wa mwanadada Zaylissa. Anasema amechoshwa na hiyo hali kwa sababu ushahidi wote mzima anao, na hata kipindi kumbe akiwa shule Haji Manara amekuwa akijaribu kumtumia tumia vimeseji na vielahela ili kumlagai kuweza kulala na mdogo wake huyo. Sasa Zaylissa bwana amefunguka na kuja juu na kusema sasa anataka talaka yake, amechoshwa, amejitahidi kuvumilia mambo mengi sana kutoka kwa Haji Manara, mambo yamezidi kuwa mabaya siku hadi siku, na anasema si mara ya kwanza kudai kwa sababu tabia zake zilishamchosha, ni muda amevumilia mengi, lakini Haji Manara amekuwa akigoma kutoa talaka huku akijaribu kumtishia baadhi ya vitu kwamba anaweza akavujisha siri zake nyingi, mambo yake mengi kwa kupitia Mange Kimambi. Lakini sasa hali unaambiwa kwa sasa ni mbaya. Zaylissa ameandika barua ndefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram akianika uchafu wote wa Haji Manara. Sasa Haji Manara tujajua ataandika nini ama atajibu nini kuhusiana na hili sakata la mkewe Zaylissa.